Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, ni muda kidogo umepita baada ya kusemekana Gift Macha angekuja kuchukua nafasi ya Haji Sunday Manara katika klabu ya soka ya Simba, nafasi ile ya afisa habari na mawasiliano katika klabu ya soka ya Simba. Lakini mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba Swedi Nkwabi akizungumza na mahojiano na kichombo kimoja cha habari katika kipindi cha michezo alithibitisha kwamba bado Gift Macha hajakabidhiwa ama ile safu iliyoteuliwa kwamba waajiriwa wale wa klabu ya soka ya Simba bado hawajaanza kazi yao. Nkwabi alisema kwamba hakuna taarifa zozote zilizothibitisha kwamba Macha anakuja kuchukua nafasi ya Haji Sunday Manara, hivyo ni lazima wanasimba waendelee kutulia na kuelekeza nguvu zao katika mechi ambazo Simba Sports Club inacheza na waache hizi stori za mitandaoni kwamba Macha anakuja kuchukua nafasi ya Haji Sunday Manara, au sio? Hivi ndivyo habari jinsi ambavyo ilivyo, kwamba watu wengi, mashabiki wengi walikuwa hawataki ama wanawish kwamba Gift Macha asije kumuondoa Haji Manara kwenye klabu ya soka ya Simba kwa sababu tu Haji Manara anaonekana kuwa ni kipenzi cha wanasoka na klabu ya soka ya Simba kwa ujumla. Kwa hiyo ingekuwa ni jambo la kusikitisha kama Haji Manara nafasi yake ingechukuliwa na Gift Macha na Haji Manara kuondolewa klabuni hapo. Lakini pia jambo hili limekuwa na controversy ama mkanganyiko kutokana na viongozi wa soka wa klabu ya Simba kutotaka kulielezea kwa uwazi kwamba swala hili limekaaje. Wanachama ama mashabiki wa klabu ya Simba waliona tu posti imetangazwa mitandaoni kwamba kuna nafasi ambazo zimetangazwa za ajira, lakini kwenye nafasi hizo ilikuwa nafasi ya afisa habari na mawasiliano, nafasi ambayo anaihodhi Haji Sunday Manara. Kwa hiyo baada ya hapo wakaja wakaposti tena ule walioteuliwa ama walioshinda kwenye nafasi zile ambazo zilikuwa zimetangazwa. Ndipo hapo Gift Macha aliweza kutangazwa kama mtu ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Haji Sunday Manara katika ile afisa habari na mawasiliano klabu hiyo. Asa maneno yakawa ni mengi mitandaoni, wengi Manara akataka kuitisha ile press conference, akasema bosi wake amemzuia na changamoto nyingine ambazo zilikuja zikaibuka hapo katikati, lakini tunamwona bado Manara yuko kwenye kitengo chake akiendelea kufanya kazi na kutoa posti mbalimbali kwenye Instagram, kwenye vipi, lakini bado hakuna chochote kilichothibitishwa kwamba Gift Macha atakuja kuchukua nafasi ambayo imeachwa, ambayo inatumikiwa na Haji Sunday Manara. Hicho ndo alichokisema mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba Swedi Nkwabi alipokuwa akihojiwa na Maulidi Kitenge kwenye kipindi fulani cha michezo, au sio? Kwa hiyo wana Simba wanatakiwa waendelee kutrust mipango ambayo inafanyika na uongozi wa klabu ya soka ya Simba, na kinachotakiwa ni kuwa na umoja. Hicho ndo alichokisisitiza Swedi Nkwabi kwamba umoja ndio unasisitizwa ndani ya Simba na sio fulani ama fulani yuko kwenye nafasi gani ama fulani atamtoa fulani kwenye nafasi gani, au sio? Pia Nkwabi amesisitiza ndani ya Simba hali ni shwari, ukiachana na zile story kwamba kulikuwa na migogoro baina ya viongozi na mambo mengine kama hayo, lakini yeye amesisitiza kwamba Simba sasa wote viongozi wote wanaelekeza nguvu kwenye kuhakikisha klabu inafanya mipango yake iweze kutimia ndani ya msimu huu wa mashindano, au sio? Hivi ndio habari jinsi ilivyo. Nimeamua nikusogezee hapa Gift Macha akiweza kuwekwa kwenye nafasi ya kuwa nje ya Simba kwa sababu Nkwabi amethibitisha hilo kwamba bado posti ambazo zilitangazwa hawajaingia kazini, wakati posti ya kwanza ilithibitisha kwamba wataingia kazini tarehe 1 Septemba. Kwa hiyo pengine labda mkanganyiko umeibuka ndani ya Simba, pengine labda hapana. Lolote ambalo litakalotokea, mimi niko hapa kukujuza na nitakujuza kwa usahihi wake na jinsi ambavyo inatakikana, au sio? Nipe komenti yako, ungependa nani achukue nafasi hii, ama Haji Manara endelee kubakia, ama unataka kuona damu mpya Gift Macha ambaye ni mhamasishaji aje kuhamasisha katika klabu ya soka ya Simba? Wewe una comment gani kuhusu hili swala, au sio? Mimi naitwa Azhar Ali kama kawaida. Pia leo nataka nikujuze kuhusu habari nyingine. Kama utakuwa na kumbukumbu, mwezi uliopita wakati ile uzinduzi wa Simba Week unafanyika, Simba iliingia mkataba na benki ya Equity ambapo walianzisha ili zile kadi za wanachama. Kama utakumbuka, Simba Sports Club Limited kupitia CEO wake mwezi uliopita waliweza kutangaza nafasi rasmi kwa mfumo mpya wa kupata kadi mpya za Simba chini ya makubaliano na Equity Bank. Sasa kuanza kazi rasmi kwa mradi huu, tulitaarifiwa iwapo tarehe 1 Septemba 2019 utaratibu utatangazwa rasmi, ili mpaka sasa hakuna vitu havijakamilika ili kuweza kutangazwa kwa zoezi hili. Kutokamilika kwa mambo ya kisheria ili kurahisisha kazi kubwa ni moja ya sababu. Kutokamilika kwa vifaa vyote vinavyohitajika kufika kwa ajili ya kazi hii. Pia kuboresha zaidi promotion ili kuweza kuwa bora zaidi na kuwafikia watu kwa urahisi. Kwa hiyo mradi huu muda wowote utaanza mambo yakikamilika na kuzinduliwa ndani ya mwezi huu Septemba. Manufaa yanayopatikana kwa mradi huu: itapunguza urasimu uliokuwepo na kufanya mambo kisasa zaidi. Kadi zote zitakuwa e-card kama ilivyo sawa na ATM card. Hizi ndo zitakuwa kadi za wanasimba. Unaweza nunua bidhaa kwa punguzo maalum, luku, mafuta, kulipia bili, bima, kusafiri na kadhalika kutumia kadi hizi. Unaingilia uwanjani na kukatwa fedha direct, yani yule mfumo wa kuchanja. Kuhakiki automatically leja ya wanachama hai na mashabiki hai kwa muda mfupi, au sio? Aina za kadi sasa. Kutakuwa na aina mbili za kadi ambazo zote zitakuwa na kazi moja, ila zitatofautishwa, ambayo zitakuwa ni mwanachama pamoja na mashabiki tu. Yaani wanachama watakuwa na kadi zao pamoja na wale ambao wanawish kuwa mashabiki tu wa Simba watakuwa na kadi zao. Kadi ya mwanachama yani member card. Hii itatolewa kwa wanachama wote wa sasa walio na kadi ambao ni wanahisa na Simba Sports Club Limited. Zitatoka kwa utaratibu maalum kupitia matawi na wilaya. Kadi za mashabiki yani fans card. Hizi zitatolewa kwa mtu yeyote aliye mshabiki wa Simba ambaye si mwanachama ili kumfanya kuchangia klabu yake kwa ajili ya maendeleo. Pia kadi hii ndiyo itakuwa moja ya tiketi ya kuomba wanachama kupitia matawi ya Simba, sio kuwa mwanachama bali kuomba kwa taratibu zilizowekwa kwenye matawi chini ya mwongozo wa klabu. Wanaotaka wanachama mpya sasa. Zoezi la kupata wanachama wapya litakuja baadaye baada ya uhakiki kukamilika kwa kutoa card kwa wanachama wote ambao waliopo, na ndio utaratibu utatolewa na bodi ya wakurugenzi kuwa ada ya kuingia kwa wanachama ni kiasi gani kutokana na thamani ya hisa ya wakati husika. Gharama za kadi hizi. Gharama za jumla kupata kadi ni lazima uwe na shilingi 22,000 tu. Hii inajumuisha shilingi 10,000 ya gharama ya kadi na shilingi 12,000 ya ada ya malipo ya mwaka mmoja kwa kulipa kwa mkupuo. Utaratibu utatangazwa muda wowote wa mwezi huu na Septemba 2019 na kuanza rasmi zoezi hili kubwa baada ya vifaa na taratibu zote kukamilika. Ili kuweza kutoa kadi ni lazima kila mtu afungue akaunti ya Equity Bank ambayo itakugharimu kitu zaidi ya kukupa faida ya usalama wa fedha zako na bila kuzikata makato yoyote. Ni akaunti maalum kwa ajili ya timu ya Simba ambayo itaitwa Simba Account na kupitia Simba Credit Card. Huu ndo mradi wa kuweza kurasimisha wale wanachama ambao wanahitaji kuwa wanachama wa Simba pamoja na mashabiki. Tumeona watajipatia hizi kadi zinazoitwa Simba Fans Card, au sio? Usijaribu kukosa kadi hizi ambapo taratibu ukitangazwa, na wewe jaribu kuchukua kadi yako. Usibakie tu shabiki oya oya, ila bakia kuwa shabiki ambaye klabu yako inakutambua kama shabiki wa Simba, au sio? Haina noma. Mimi nataka nikuache na mtu mmoja anaitwa Bongo Zozo baada ya Stars kupata
Bongo Zozo, nimeridhika, nimefurahi sana, hatujafungwa, niko na wasiwasi, lakini kwa kuwa Burundi wakalinda vibaya, ukiona goli ya Tanzania, Burundi wakafanya bonge la kosa, Msuva kamalizia raha. Usimfanyie Msuva kosa, atafanya fujo isiumiza. Tumepata draw, draw sio mbaya kwa kuwa tuna away goal, ina maana hata ikiwa bila bila Dar es Salaam, ina maana tumeshinda kwa hatujafungwa. Bongo Zozo kakosea. Mechi inayokuja Dar es Salaam weekend hii itakuwa bomba, itakuwa 4-0 kwa kuwa mademu wapo wa kuwashangilia Taifa Stars. Fujo isiumiza.
Bongo Soso, au sio? Ndo vituko vyake ndo hivyo. Mimi naitwa Azar Ali, hii ni Azarsports. Muchas gracias.